Nikiwaambiaga wanaume ni wajanja, mtakangi kusikia. Hamtakangi kusikia. Unaona mmeachiwa festival zenu peke yenu. Mmeachiwa festival zenu peke yenu kwa sababu wako na better things to do. Eh? They have to build their homes. Wanataka kujenga ushago, wanataka kusave pesa za magari, wanataka kusave pesa za kubuy nyumba, wanataka kusave pesa za kubuy shamba, wanataka kuendeleza masomo yao. They have put the priorities first. 15,000, 15,000, sijui 20K. Na hata bado hujaspend kwa msichana mwenye unaenda kumeet. Kwanza wataenda kupiganie huko, mtaanza kupigania mwanamume mmoja juu ako kidogo, mmejaa. Uko 25 and above na mmejazana huko kwa festival, mmejazana kama inzi. Eh? Wanaume wakuji, hawatakuja kwa sababu they have better things to do. Eh? Wewe kaa hapo ukikunywa pombe, ukipiga sherehe, hutaki ku accept age yako, hutaki ku accept kuwa umezeeka sasa, uachie wadogo wako wapige sherehe, una banana banana tu na watoto na uko 25 and above, you're supposed to be sitting down learning how to cook chapatis, learning how to make a meal for your husband, just preparing yourself to get married. Eh? Kufua hata ujui, kupika ujui, kufry chicken ujui, but uko hapo la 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 la, unapiga sherehe. Eh? Utaenda kwa nyumba ya nani wewe sasa? Utaenda kwa nyumba ya nani? Men are packaging themselves. Ndio maanake nawaambia they are the prize now. They are packaging themselves to be husbands. Wanatengeneza nyumba, waweke vizuri, waweke kila kitu sawa, ndo at least ile time wako ready to marry, they can even pay dowry. They are saving the money. Oh, naongea mambo ya sherehe, ati hamuoni wanaume kwa festival. Hawatakuja. Hao watu wako na akili zao bana. Walishapiga sherehe wakiwa wadogo campus. Sasa wametulia.